Cha mwazima jamvi kilichonileta hapa. Hapa nimekuja kuazima turubai. Yaani hapa nimechanganyikiwa, ufuta wangu wote ushakuwa tayari. Hata sijui nafanya nini.
Maturubai yapo. Kwani wewe unataka kukung'uta lini ufuta wako?
Yaani hata sasa hivi kinigaia mimi naenda kukung'uta. Hapa nasubiri jua tu litoke.
Sawa, lakini mpaka nishauri shemeji yako. Si unajua sasa nikakurupuka tu kukugea turubai na si wenyewe tujajua tunakafua lini ufuta. Kwa hiyo hapo subiria shemeji yako nikimwelekeza nitakupa jibu hata mchana mchana huo nitakwambia.
Basi sawa shoga yangu, usinifelishe. Maana hapo hata nikikosa turubai, hata ili jamvi tulilokalia naomba unisaidie. Maana nimenyauga mtaa mzima, kila mtu yuko bize na maturubai yake. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, akija shemeji wewe mkalishe chini umueleweshe, mnisaidie tu turubai.
Sawa, haina shida, nitakupa majibu tu mchana Mungu akipenda.
Sasa shoga yangu, mimi naondoka, lakini nisahau kesho matanga kule kwa
Ah, sawa, ndio umenikumbusha hivyo.
Haya basi ndio hivyo. Na lile usilisahau mwana.
Karibu.
Shem vipi?
Poa, vipi wewe?
Safi za kwako. Mimi nashukuru. Mbona unaondoka? Nimekufukuza?
Amna, nimekuja muda sana hapo, nimeshaongea, nimemaliza kwa sasa hizi naondoka nyumbani na wai.
Basi sawa, msalimie mwenzangu.
Haya.
Vipi hujakula? Sasa hizi mke wangu.
Namshukuru Mungu, niambie.
Naona kulikuwa na mgeni hapa.
Hapo umenikumbusha hapo kabla hajamalizikia kuzama yule. Alikuja na shida zake hapa. Anataka turubai yule dada. Kwa hapo nimemwambia tu kwamba mimi turubai ilipo humu ndani lakini sijaambia aje kuchukua saa ngapi. Kwa hapo ndo nakusikiliza, nataka nimpe majibu yake.
Anaenda kukafua.
Hata sasa hivi ukimpatia turubai mchana anakafua.
Sasa mimi nilienda shamba pia. Nimekagua kule. Ufuta wetu wote umekauka, tando zote zimekauka.
Do.
Yaani ule wa kukung'uta hata leo mke wangu. Sasa hapo cha msingi ni kimoja. Kwa sababu yule ni dada yetu na hatuwezi kumnyima turubai. Yale maturubai si yako matatu.
Ndio.
Lile turubai dogo kuliko yote yale. Chukua umpe, afu yale mawili makubwa tubaki nayo ni sisi ili hata kesho baadaye leo tukakung'uta.
Basi sawa, nitampigia simu ili aje kuchukua mapema tu naye afanye kazi. Maana amekwama kweli. Amefikia tu ananiambia hata jamvi hili unigeie. Wewe wangu kweli. Kwa hiyo ndio hivyo nitampigia simu atakuja kuchukua akafanyie kazi yake.
Uko ndani umepika?
Nimepika ndio. Vipi? Wadudu washaanza kucheza humu tumboni?
Dudu anauma ila hapa nataka niende kwa studio kwanza.
Wewe tena.
Nikirudi utanilisha.
Aya sawa, utanisalimia bwana shemeji.
Haya.
Nda saizi mmeo.
Safi vipi?
Safi tu. Naona ushaanza kazi hapa.
Eh, mimi nimeshaanza kazi hapa. Sasa kwa sababu juzi na jana pale nilikata ufuta wa kutosha na hujafungwa.
Eh.
Wewe nenda pale kaanze kufunga alafu mimi nitakuja, ngoja nimalizie hapa.
Aya sawa.
Mama. Yaani miaka 5 mizima tunalima mama, hakuna cha maana. Akipata ile ponda mali kufa kwaja. Mkanda nje baba anako kwenda sikujui mamangu. Nimelima mwanao mimi nahangaika. Nimechoka tena mama. Yaani hata ukinilaumu mimi unafanya kazi ya bure. Kwa yule tu mimi mwanaume yule nimemshindwa. Mwanaume akinitesa. Yaani ile sio ndoa, ilikuwa mateso. Mmenifunza vyote na nikivumilia kweli mama. Na ndio maana mpaka leo hii imefikia hatua kusikia wewe mimi nimechoka mwanao.
Hivi umekisikia hicho unachokiongea? Unakiona kiko sahihi? Mimi sijapenda kabisa hicho ulichozungumza. Ndoa zina uvumilivu. Na sio kwamba wanaume wote ndio wamekamilika. Unaweza ukamwona mwanaume yuko smart, lakini mwisho wa siku huwezi kujua undani wake kuna nini. Sasa leo mwanamume huyu, kesho mwanamume huyu, kesho mwanamume huyu. Ndoa inahitaji uvumilivu mkubwa sana. Unaniona mimi mamako, mimi nimepitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa. Na wanaume wana changamoto. Naongea kama mama mwenye msimamo wangu. Ndoa ulitaka mwenyewe na mwanamume ulimchagua mwenyewe na ukaniletea mimi na mimi nikamkubali. Leo umevunja ndoa mwenyewe kwa mkono wako. Sasa ninachokwambia, kuanzia leo umeachika kwenye ndoa hii, utaolewa na mwanamume yoyote ambaye mimi namtaka. Awe chizi, awe kilema, awe mlevi. Nishakuelekeza hivi.